Makamu wa rais wa timu ya Yanga Arafat Haji kupitia ukurasa wake wa Twitter amezipa nafasi ya kufuzu kwenda nusu fainali ya ligi ya mabingwa Afrika timu za Simba na Yanga. Sasa katika andiko lake Arafat amesema kuhusu nafasi ya Yanga kuvuka hatua ya robo fainali, nafasi ya kwanza ipo kubwa kwa wote wawili kufika nusu fainali, ila kwa sasa inahitajika mipango ya muda mfupi ndani ya mipango ya muda mrefu. Nyuma ya RS Berkane kutoa shirikisho, USM Alger kubeba shirikisho kulikuwa na plans zilizobadilika kulingana na hatua. Natolea mfano timu ambazo hazikuwahi kupewa nafasi kubwa Afrika ila wamefanya vyema hivi karibuni. Mwisho wamesema ukitizama kwa haraka haraka support ya serikali na wadau inapokuja suala la klabu zao kimataifa, wote wanaimba wimbo mmoja kwa maslahi ya kiwanda chao. Sehemu ya kwanza ni umoja. Hivyo ndo ambavyo Arafat Haji, huyu ni makamu wa rais wa klabu ya Yanga, ameweza kuandika. Na kama tunavyofahamu, siku ya tarehe 12 draw ya ligi ya mabingwa Afrika iliweza kufanyika na klabu ya Yanga wenyewe wao walipangiwa Mamelodi Sundowns kutokea kule South Africa, lakini kwa klabu ya Simba, Simba Sports Club wao walipangiwa na Al Ahly kutokea kule Misri. Nikukumbushe tu timu za Yanga pamoja na Simba ndo timu pekee ambazo zinatokea taifa moja. Yaani ukiangalia katika ile draw yote au timu zote ambazo zinashiriki ligi ya mabingwa, basi Simba na Yanga ndo timu pekee ambazo zinatokea taifa moja. So mimi niungane na Arafat Haji kwa hichi ambacho yeye amekiandika. So let me know through a comment section, na wewe una maoni gani kuhusiana na hichi ambacho makamu rais wa klabu ya Yanga ameweza kukiandika kupitia mtandao wake wa X, zamani ukiwa unafahamika kama Twitter. Nifahamike kama Dijumbo, nikukumbushe tu usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na comment kwenye mitandao yetu ya kijamii.